Thank you for watching News Desk and welcome back. A state of panic has spread in the South Rombo, Kajiado area after a group of young people used to harass the residents of the area and disturb their peace. Residents of the area under the Rombo Group Ranch Union have strongly criticized the thugs as they are affecting their main source of income. This is after thugs invaded a farm and damaged property, including a farm generator. According to Deputy Commissioner Anthony Macharia, he has given a strong warning that no one is above the law and that anyone who is found undermining peace will face legal action.
Kama unajua ni mwanachama wa Rombo Group Ranch na hujapata haki yako, hujapata shamba lako, jitokeze useme mimi chairman ninaitwa hivi, ninaitwa hivi na nilikuwa member namba hii na sikupata haki yangu, sikupata shamba langu. Hiyo ningekuelewa. Lakini ukienda kupiga kelele, ufunge barabara ya kila mtu, uchome mali ya watu, uende kwa mashamba ya watu uchome mali za watu, ufunge barabara ya kila mtu, hiyo itakuwa ni yako.
Kwanza ningependa kutaja kwamba hili jambo liko kotini, na sisi kutoka mwanzo wakati tulipopata habari kwamba kesi hii imefikishwa kotini na baadaye kupata orders kutoka kotini na kuthibitisha kwamba orders zile ni halali kutoka kotini, basi sisi kama security committee tulienda pale, tukakuwa na mkutano na wananchi pale, tukawahimiza kwamba lazima kila mmoja wetu atii amri ya mahakama kwa sababu sisi ni taifa ambalo linaongozwa na sheria.